Natambua changamoto kubwa ya upatikanaji wa viwanja vya kutosha katika maeneo mengi, hususan maeneo ya mijini. Na hivyo, ili kufanya mpango huu kuwa endelevu, ninaishauri Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma kwa kushirikiana na halmashauri husika pamoja na Wizara ya Ardhi kufanyia kazi swala hili ili kuhakikisha upatikanaji wa maeneo ya ujenzi wa nyumba za watumishi yaliyo karibu zaidi na sehemu za kazi na yanayozingatia mahitaji ya msingi ya watumishi na familia zao, na iwe kwa sasa na wakati ujao. Nimeingia kwenye nyumba ile, ni nyumba nzuri, ni nyumba ambayo inamfaa familia ndogo, lakini ni vema sasa tuanze kufikiria kujenga nyumba bora kama ile katika mazingira sio ya sasa peke yake, lakini pengine hata miaka 30, 40 mbele. Watumishi Housing Investments wapewe maeneo ambayo yanaruhusu kwamba nyumba hii ambayo mtumishi ameipata leo akiwa mtumishi wa kawaida kabisa serikalini, baada ya miaka hata 15, 20 bado ataendelea kuona fahari, anaweza kukaa na wageni wake, watoto wapate sehemu ya kucheza nzuri zaidi na kadhalika na kadhalika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ninapenda kusisitiza nyumba zinazojengwa na Watumishi Housing Investments ni muhimu zizingatie ubora na viwango stahiki ili kuendana na thamani ya fedha na kuwaepushia wanunuzi wa nyumba hizo gharama za marekebisho au maboresho zaidi. Na kipekee nichukue nafasi hii kuungana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuwaomba wananchi wa Tanzania, wananchi wa Dodoma kutumia ujio wa msimu wa mvua kupanda miti kwa wingi. Nimefurahi tumepanda miti ya mfano hapa, lakini tuongeze kasi, tupande miti mingi zaidi na kuitunza.
Thamani ya uwekezaji uliofanywa awali katika mfuko wa uwezeshaji katika miliki ambazo ndio unaotoa fedha kwa ajili ya mpango huu imeongezeka kutoka shilingi bilioni 57.9 mwaka 2013-14 hadi bilioni 69.7 Juni 2023. Ukuaji huu umetoa gawio la shilingi bilioni 1.81 kwa wawekezaji wake, na hadi kufikia mwaka wa fedha 22/23 Watumishi Housing imekamilisha miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 87.97 ambayo nyumba za makazi zilizojengwa ni hizo ambazo tumesema 1006. Changamoto kubwa inayokabili Watumishi Housing ni ukosefu wa viwanja kama nilivyoelezea kwa kirefu, na kutokana na changamoto hiyo Watumishi Housing imekuwa ikilazimika kununua ardhi kwa bei kubwa, kitu ambacho kinaongeza bei ya nyumba zake. Tunaomba Watumishi Housing ifikiriwe kwa mpango kama huu niliozungumza wa kushirikiana na mamlaka ya serikali za mitaa ambao wana watumishi hawana makazi na wana shida ya nyumba, na Watumishi Housing wanayo hela ya kujenga lakini hawana viwanja. Lazima mahali fulani wanaweza kukutana na wakatatua tatizo hilo. Changamoto nyingine ni ukosefu wa mtaji unaohitajika katika kuendeleza miradi zaidi ili kukidhi mahitaji makubwa yaliyopo. Na nishukuru sana Wizara ya Fedha, Mheshimiwa mgeni rasmi, wameridhia katika mchakato unaoendelea mazungumzo kwamba iruhusiwe Watumishi Housing kukopa, na hili limeonekana linawezekana. Ikitokea hivyo itasaidia sana katika kufanya Watumishi Housing kwenda kujenga nyumba nyingi zaidi vijijini ambao kuna upungufu wa nyumba kwa ajili ya watumishi.
Kupitia kazi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepata matumaini makubwa kwamba kazi hii inawezekana, na wakati tunaanza kuna baadhi ya watumishi wa umma walikuwa hawawezi kupata hizi nyumba zinazojengwa katika maeneo kama haya, lakini tunayo furaha kubwa kwamba watumishi wa umma wameweza kunufaika na miradi hii katika mikoa zaidi ya 19 ambayo tumefanya hii kazi. Na Kwa upekee Mheshimiwa, pamoja na kujenga hizi nyumba za kuuza, tumefanya kazi ya kujenga nyumba katika mazingira magumu ambayo ni magumu kufikika. Katika miaka ya 2015 hadi 2020 tulitekeleza mradi wenye changamoto nyingi wa ujenzi wa nyumba katika shule za kata katika nchi yetu. Na tulitekeleza kazi hiyo kwa kujenga nyumba 186 katika wilaya 31 zikiwemo shule za kata katika wilaya ya Nanyumbu, katika shule inayoitwa shule ya sekondari ya Likokona, hii ipo Nanyumbu, shule ya sekondari ya Kiangara, hii iko Liwale, shule ya sekondari ya Kandawale, hii iko Kilwa, shule ya sekondari ya Mjawa, hii iko Rufiji, shule ya sekondari ya Uleling'ombe, hii iko wilaya ya Kilosa. Wakati huo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulilazimika kupeleka vifaa vya ujenzi kwa kutumia punda kwa sababu kulikuwa hakuna barabara katika eneo tulilokuwa tunajenga mradi ule. Lakini tunafurahi kwamba kupitia mradi ule walimu waliweza kuishi katika zile nyumba na tuliweza kupata walimu wa masomo ya sayansi ambao walikuwa wakiripoti katika shule hizi na kuondoka.